Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pia na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alijiwa na Jibril. Alipofika pale akamuuliza maswali mengi sana. Katika moja ya maswali yale alimuuliza, mal iman, imani ni nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu kwa kutaja zile nguzo sita za imani: kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini malaika wake, kuamini mitume yake, kuamini vitabu vyake, na kuamini kwamba siku ya kiyama ipo. Lakini mwisho akasema, wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. La mwisho kabisa akasema ni kuamini kwamba kila kinachotokea katika ulimwengu, iwe ulimwengu mzima au kwa mtu binafsi, mtu mmoja mmoja, ama katika jamii fulani, tukio lolote liwe zuri au baya, basi amelipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawauliza masahaba, mnamjua yule aliyekuja kuuliza maswali na nikamjibu? Wakasema hapana, hatumfahamu, kwa sababu Jibril siku hiyo alikuja kama ni mtu tu. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, yule ni Jibril, amekuja kwa ajili ya kuwafundisha dini yenu. Kwa hiyo katika moja ya mafunzo aliyoyaleta Jibril siku ile ni kuamini qadari, kuamini kuwa kila kinachotokea katika ulimwengu basi amepanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili la qadar ni jambo ambalo linamsumbua sana mwanadamu. Wanadamu wanaingia katika matukio mabaya kwa sababu ya kutokuelewa mlango wa qadar, kwamba kweli mimi hali yangu hii niliyokuwa nayo ndio amepanga Mwenyezi Mungu. Basi anakurupuka, anakwenda kufanya mambo yasiyokuwa sawa sawa. Watu wanatoka katika imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu watu hawajaelewa suala la qadar. Kwa ufupi, qadar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuumba kila kitu, basi alikipangia utaratibu kwamba hiki kitakuwa kitafanya kazi hivi, huyu atapata hivi, tukio fulani litatokea kipindi fulani. Kila kinachotokea katika ulimwengu huu hakika amepanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakitokei tu chenyewe. Jambo hili kwa kuwa linasumbua watu wengi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kitu kuonyesha mara nyingi sana watu wasioelewa qadar, wa kwanza ni vijana. Vijana wenye umri kuanzia miaka 12 na kuendelea, wengi wao hawaelewi swala la qadar. Ndio maana wengi wao utawakuta wanaingia kwenye kulalama, kulalamika na kusingizia watu wengine kwa sababu hawajaelewa suala la qadar. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kijana anatembea naye kwenye mnyama. Yule kijana amempakiza nyuma yake, akawa anamwambia yule kijana, ya ghulam, ewe kijana nisikilize, nazingatia, inni uallimuka kalimat, takufundisha maneno, yashike maneno haya. Akamweleza maneno mengi sana, lakini sisi tuchukue darasa hapa. Alimwambia, wa'lam, tambua, anna al-umma, hakika umma, Yani manake watu wengi sana wakusanyike, ala an yanfa'uka, ili wakunufaishe wewe kwenye maisha yako, mambo yako yanyooke yawe mazuri. Lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak. Usisahau hao watu wakubaliane kukusaidia watakavyotaka, hawawezi kukunufaisha wala kukusaidia isipokuwa kwa kiasi kile alichokiandika Mwenyezi Mungu kwako. Lakini pia wa initamau, na pia wakikusanyika, ala an yadhuruka, kwa ajili ya kukuharibia wewe tu, kukudhuru wewe, lam yadhuruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alaik, hawawezi, hawana uwezo huo wa kukudhuru na kukuharibia maisha yako isipokuwa kama watafanikiwa ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo hilo aliliandika. Mwisho Mtume akasema rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Maana yake kwa tafsiri nyepesi, kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshakiandika kwako. Kwa kikitokea kinatokea kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na wala sio kwa sababu ya mtu. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii alikuwa akimtengeneza kijana asije akawa mtumwa kwa watu wengine kwa sababu ya kuhitaji manufaa, akawa ni dhalili mdhaifu kwa watu wengine kwa ajili ya kupata manufaa, au akawa anaishi kwa woga na kuhisi kwamba ima anafanyiwa ubaya na watu fulani ndio maana mambo yake hayawi. Ni dalili tosha Mtume alikuwa anamfundisha suala la qadar, aelewe kwamba antumina bilqadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala, aelewe kila kinachotokea kwake, kila kinachotokea katika jamii yake kinatokana na utaratibu na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika riwaya nyingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwambia, anna ma akhtaaka lam yakun liyusibak wa ma asabaka lam yakun liyukhtiak, kwamba ukiona tukio fulani limekukumba liwe zuri au baya, basi hilo amelitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unachotakiwa mwanadamu, hayo maisha uliokuwa nayo yawe mazuri au mabaya, usimlalamikie mtu, bali elewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakukadiria. Kuwa na subra katika maisha yako, hakika utafaulu hapa duniani na akhira pia. Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul وبقوله يهتدي المهتدون جل جلاله فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. بارك الله لنا بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pia na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika miezi hii ama mwezi huu ndio amezaliwa. Hatuwezi kukuwepa kuwa Mwenyezi Mungu kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si chengine isipokuwa ni qadar. Na wanachuoni wanatueleza kuwa qadar ziko aina mbili. Kuna qadar alfardiyya waljumuiyya. Kuna qadari ya mtu mmoja mmoja ama jamii fulani, lakini pia kuna qadar ya kiujumla kwa maana ya ulimwengu mzima. Sasa wanachuoni wanaeleza kuwa ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kadari zote mbili. Ukitaka kuishi wewe kama wewe, mtazame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ameletwa kwa ajili ya hizo shida zako, ameletwa kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo ukiwa binafsi peke yako Umekumbwa na jambo lolote, hebu soma historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hilo tukio lilokutokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Na kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa na Mwenyezi Mungu kama ni qadar, ni wezesho fulani maalumu la watu kujifunza katika maisha yao, we mrudie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukija kwenye upande wa pili, mpaka anazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kama ni qadar, ni utaratibu alioupanga Mwenyezi Mungu, lakini kwa jumuiya, kwa maana ya ulimwengu mzima. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule kuzaliwa kwake, kule kuletwa kwake ni kwa ajili ya muongozo, kuwaongoza watu duniani, watu wote. Kwa hiyo ni katika kadar ambayo ya hali ya juu iliyokuja kutusimamia mambo yetu sisi. Labda tutoe kisa kidogo kifupi. Ukisoma katika Qur'an unakutana na Suratul Buruj, unakutana na Suratu Al-Fil. Sura hizi mbili zinaonyesha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kwake kaja kutatua shida za ulimwengu. Miaka mingi iliyopita kabla hajazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walitokea watu kwenye upande wa kidini, waliwachoma wenzao, walichimba mashimo, wanaitwa katika Qur'ani wametajwa kama ni ashabul ukhdud. Wakachimbwa mashimo, wakaingizwa watu, wakachomwa moto. Ugomvi ukawa mkubwa duniani. Katika ugomvi ulioleta shida duniani, mmoja wapo ni huu. Likatoka kundi kubwa kwenda kuwaangamiza wale wenzao waliowafanyia wenzao jambo lile. Ilikuwa ni dini tofauti na Uislamu. Mwenyezi Mungu akaeleza tena, huu ni katika upande wa kiutawala wa kidini. Akaeleza tena Mwenyezi Mungu katika Suratul Fil, wakati dunia hii kila mmoja anagombea biashara, kila mmoja anagombea utawala, kundi kubwa lilikwenda katika mji wa Makka. Ni kisa maarufu sana. Wakaenda mpaka pale, walipofika pale wakamkuta babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanahitaji kuangamiza Al-Kaaba. Sababu ni nini? Sababu ni kwa sababu huyu mfalme tu alitengeneza kanisa sehemu fulani, alipotengeneza pakafanyika hujuma fulani, yeye akasema bora aangamize, kwa sababu ndio ilikuwa nia yake tokea mwanzo. Wakati anatengeneza jumba lile la ibada, lengo ni kuwafanya watu wengine wasije kwenye Kaaba. Basi alipokuja na tembo wengi, tembo wakubwa kwa ajili ya kuangamiza Al-Kaaba, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil. Wafasiri wengi wamekubaliana kwamba hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaelezea miladul habib, ni kizazi ama uzazi wa kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, kwa sababu mwaka huu waliokuja tembo pamoja na huyu Abrahatul Ashram alivyokuja pale ndio mwaka aliozaliwa Mtume Muhammad. Watu wanagombana, watu wanaangamizana duniani. Sikwambii huko Ulaya na sehemu nyingine watu wanavyogombea mamlaka, wengine wanavyofanya biashara zao kwa ajili ya kuwakandamiza wengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazaliwa, watu hali ya kuwa kazi yao ni kuwafanya wenzao ni kama watumwa tu, mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Yusuf kauzwa katika ulimwengu huu bithamani bakhsin darahim ma'duda. Almuradi dunia ilikuwa na hali mbaya sana, lakini katika hali hiyo hiyo, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndio kapanga, wenye nguvu ndio waishi vizuri, lakini Mwenyezi Mungu hapo hapo ndo akamleta Mtume Muhammad kama ni makadiri ya kutatua matatizo ya ulimwengu mzima.
Akazaliwa mtume, akawa mtume. Alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dunia yote unaiona hivi sasa imetulizana, kila mmoja anatangaza kuhusu haki, ni kwa sababu ya ujio wa Mtume Muhammad. Kwa hiyo hili tunaweza tukalisema moja kwa moja kwamba suala hili la kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kudra, ni makadiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutatua shida za watu binafsi na pia katika kutatua shida za kijumuiya. Mwenyezi Mungu atujalie tumfate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yeye ni utatuzi wa kila kitu. Tusije tukasahau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutaka sisi tuamini qadar, kwamba kila kinachotokea amekipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika waja wake waliokuwa watukufu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arda an ashabihi ajma'in. Allahumma أرضى خاصة أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.